Bila kukawia, tunakwenda kuangalia katika kitabu cha Ayubu, Job. Tutasoma katika kitabu cha Ayubu. Hapo ndipo tunakwenda kuangalia kwa kuendelesha somo letu ambalo tumelianzia, na tutaangalia katika Ayubu. Hapa ninasoma kwa Kifaransa. Ayubu sura yake ya kwanza nao mstari wake wa 6. Or les fils de Dieu vinrent un jour se présenter devant l'Éternel, et Satan vint aussi au milieu d'eux. L'Éternel dit à Satan, d'où viens-tu? Et Satan répondit à l'Éternel, de parcourir la terre et de m'y promener. L'Éternel dit à Satan, as-tu remarqué mon serviteur Job? Il n'y a personne comme lui sur la terre. C'est un homme intègre et droit, craignant Dieu et se détournant du mal. Et Satan répondit à l'Éternel, est-ce une manière désintéressée que Job craint Dieu? Ne l'a-t-il pas protégé, lui, sa maison et tout ce qui est à lui? Tu as béni l'œuvre de ses mains et ses troupeaux couvrent le pays. Mais étends ta main, touche à tout ce qui lui appartient, et je suis sûr qu'il te maudira en face. L'Éternel dit à Satan, voici tout ce qui lui appartient, je le livre seulement, ne porte pas la main sur lui. Et Satan se retira de devant la face de l'Éternel. Tukisoma kwa Swahili hapa, kuna kitu mimi tunataka kuzungumzia hapa kwa kuendelesha somo letu. Kuna jambo ambalo Bwana anapenda kutufundisha tena kuhusu hii integrite. Unajua kitu inanibariki sana kuona Mungu mwenyewe anashuhudia Ayubu kwa hali hii ya ukamilifu. Na malengo ya makusudi, malengo ya somo na kusudi la somo letu ni kuwahimiza watu wa Mungu kutembea katika uoga wa Mungu na kutembea katika ukamilifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana tusaidie sana. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihuzurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Unajua, tunaposema juu ya jambo hili, watu wengi wanafikiri shetani iko omnipotent, iko omnipresent. Kuna watu wengine wanafikiri shetani anakuwaka partout kwa wakati wowote. Mwenye anakuwaka fasi yote kwa wakati wowote ni Mungu peke yake. Shetani hana uwezo ya kukuwa fasi yote kwa wakati wote. Anakuwaka na baaja yake, watumishi wake, na ye peke mwenyewe anapewa rapport na anaendaga na zunguka zunguka. Lakini Mungu wetu yeye anakuwa mahali pote kwa wakati wote na katika kila kitu anaonekana. Sasa Biblia inatuonesha hapa wana wa Mungu walienda kusanyika. Shetani naye akajitokeza katikati yao. Hapa tunajikuta Biblia inasema ya kwamba Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Ala, umemuona mtumishi soko unazunguruka uko unajizungurusha zungurusha mudunia na kutembea tembea. Sikiliza nikwambie, Shetani anatuiwa vizuri, Mungu anatuiwa vizuri. Na wakati shetani anazunguka zunguka, hasababu watu walio waaminifu, watu wanaoogopa Mungu, watu wanaotembea na Mungu. Na anapozunguka, ndio maana Biblia inakia kusema Anarode kama simba akitafuta ule mwenye atafanya nini? Atameza. C'est-à-dire que ni sie ndio tutampatia occasion. Mais hapa kwa Ayubu alikuwa hana occasion yoyote. Aseme umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu, kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Mungu mwenyewe anatémoigner Job. Hata nikwambie, acha Mungu akutémoigner. Watu wanaweza kukutémoigner mais habayue face yako ya kweli. Mais témoignage ya Mungu iko zaidi. Biblia inasema témoignage ya watu ni njema, lakini ya Mungu ni bora zaidi. Maana Mungu anaonaka kwenye watu abaone. Nilisikia wanasema, sio kama ni historia, lakini nimesikia wanaisema wakati zile za kale katika mji nilikomalia ndani. Kuna mama mmoja aseme alikufa, mchungaji wake akashuhudia sana, akasema kabisa huyu mama ni mwaminifu. Hivi saa iko mkifua ya Abrahamu, iko na Bwana kabisa peponi. Na kaongeza na kutia supu, iko saa ule mwizi mwenye alikuwa kumsalaba, Bwana akamwambia leo hii nitakuwa na wewe peponi. Maana kusema nini? Yeye hata kawa hata munjia. Lakini wamama walipoenda kushughulikia mwenzao mama mwenye walifikiri yuko wanashuhudia nje, bakakuta kumbe alikufa na hakuweza unajua kifo sasa kinakuwa kita kuavertir. Kuna mambo ingine yenye iko kuweye yenye Mungu iko naona na shetani anayaona na wewe unayajua. Sasa inahitajika kama muamini wake Kristo kuangalia unatembea namna gani. Ushuhuda wa watu usikudistraire. Maana hata wewe unajijua jinsi unaenda, zamiri zako hauwezi kuzikorompre. Unaweza danganya watu wote, lakini zamiri zako hautazidanganya. Biblia inasema ya kwamba Mungu yeye akashuhudia Job. Sikiliza, mtu pastor kwa anamshuhudia nje, ndani banamkuta kwa irizi. Bwana tusaidie sana. Mungu yeye peke anashuhudia juu Ayubu, anasema umemuona mtumishi wangu Ayubu? Sio ulikuwa unazunguka zunguka. Acha Mungu ajivunie wewe. Mungu akutémoigner. Mungu awe fier na wewe. Katika watu ambao Mungu anawatilia tumaini, uwe miongoni mwao. Usiwe mwamini tu wa kuingia na kutoka na maisha yako yabaki ile ile. Wanaokuona wanafikiri wewe ni mwaminifu, kumbi nje ya kanisa wewe ni mchawi, uko mwizi, uko mkorofi, uko katika hali za giza. Bwanako anaweza kutémoigner na bibi yako, kumbi hatembee na wewe. Unajua tukisema tutie caméra de surveillance kwa Wakristo wengi, tutaaibika sana. Bwana tusaidie sana. Kuna Mkristo mwingine alikuwa anaenda masafari sana nje. Kumbe alipoenda safari akafanya erreur zake alikuwa anazoea kufanya seko kule mainchi za mbali, anakamata kahaba, lakini seko mkanisa ni mzee mzuri sana. Labda inawezekana hata wewe hata maisha yako inaparetre vile mbele ya watu. Meacha Mungu mwenyewe atupatie témoignage iliyo ya kweli. Aseme ule papa sana anakuwa anafika kule nje, anaoa, anakamata mbaraga. Siku moja alikamata mbaraga, kumbe ule mbaraga iko na sida. Ule mbaraga naliua, akaacha anaandika kukio ya salle de bain, karibu katika ulimwengu ya watu wenye ukimwi. Bwana sasa alienda kukurensia, anaona heureusement alikuwa hata malgré alikuwa vile mais akajizuiza. Sasa alifika kwake akaambia bibi yake vérité, sitaki nikuue uache watoto, nilikutanana na hii na hii na hii, ilikuwa maisha yangu ya kila siku. Biblia inasema Mungu mwenyewe anashuhudia Ayubu, hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu. Niko nazungumzia juu ya ukamilifu. Kipindi kilichopita nilisema vile Mungu alishuhudia ukamilifu wake Nuhu, aseme alikuwa un homme juste intègre. Nilionyesha kwenye Mwanzo 17 vile Mungu alimwambia Abrahamu atembee mbele yake katika ukamilifu. Mungu haiko wa kuzoea. Unayo watu wengi wanafikiri mambo ya Mungu wameizoea, wanaweza fanya n'importe quoi, Mungu atakomprendre. Hapana. Biblia inasema mtu mkamilifu na mwelekevu njo Job, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uongo. Un homme juste, intègre, craignant Dieu et s'éloignant de tout mal. Anajiepusha na uovu wote. Hiyo Mungu alishuhudia pia kwa Noa. Bwana apewe sifa. Seme mtu mkamilifu mwenye woga ya Mungu anatembea na Mungu. Unajua ukipenda tembea na Mungu inahitajika uwe mkamilifu.
Uwe na uoga wake, maana uoga ya Mungu itakutuma hata ukuwe mnyumba ya Pontifa, hakuna mwenyeko na kuona, ukatale kufanya busharati na bibi ya Pontifa kama Yusufu. Nifanyaje kitendo kama hiki? Nimkosee Mungu. Maanake alijua kama un homme qui craint Dieu hana besoin ya polisi kumsurveiller, hana besoin ya watu kia nyuma yake. Partout kwenye iko anajua kama Mungu iko naniona. Hata watu hawanione, Mungu iko na mimi. Awe Goma, awe Bukavu, awe Kampala, awe wapi, kote kwenye iko anajua jicho la Mungu liko namuona. Ndio maandishi wa Zaburi anasema niende wapi nimkimbie Mungu? Aseme hata nikiwa ndani ya bahari ananiona, nikienda kuzimu kule kwa kiti yake. Amen. Jicho lake linaniona hata niwe katika giza kubwa. Un chrétien akitembea vile atakuwa Mkristo pote kwenye kunapita. Un homme craignant Dieu, intègre. Aseme mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, sikiliza majibu, hata kama umeshuhudiwa na Bwana, haiyasema majaribu hayatakupata. Maana shetani hafurahie watu watembee katika uoga ya Mungu, anapenda kuwadécourager, lakini ushindi huko. Hata situation ionekane iko compliquée, shetani hana mamlaka, maana aliyetuita ana nguvu kushinda shetani. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii anayeopérer. Mwenye iko na tuchunga sie anaopérer kumshinda. Hata kama kwa muda anaweza mruhusu atuguse, lakini hata mruhusu atuangamize. Jina la Bwana libarikiwe. Aseme ndipo shetani akajibu Bwana na kusema, je, huyu Ayubu yuamcha Bwana bure? Wote sana nakuogopea bure Ayubu. Sikiliza mchonganishi shetani. Anataka chonganisha Mungu na Ayubu na hawezi, paske Mungu anaona vyote. Anaambia hakuogope bure ya Mungu. Kitu ya kwanza natuma labda iko na kuogopa. Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote. Tu lui as protégé. Bwana tusaidie sana. Aseme, et Satan répondit à l'Éternel, est-ce une manière désintéressée que Job craint Dieu? Ne l'a-t-il pas protégé? Lui, sa maison et tout ce qui est à lui. Bitu bitatu anasema, tu lui as protégé, tu as protégé sa maison et tout ce qui est à lui. Yeye Ayubu ulimchunga, ukachunga nyumba yake na ukachunga vyake vyote. Kisha shetani anasema, tu as béni l'œuvre de ses mains, ulibariki kazi ya mikono yake. Unasikia kama shetani kusudi atudécourager, atuchonganishe, atutoshe mprésence ya Mungu, anagusaga sie, anagusa nyumba yetu, anagusa vitu vyetu. Mkristu kama haiko averti, wakati shetani anaanza kazi ya kugusa, unafikiri imekuwa mwisho. Hiyo ni matisho tu ya shetani, lakini weka imani ndani ya Mungu, endelea kuamini Mungu na kutegemea Mungu, situation itachange. Anaakize vitu vitatu. Hiyo bana kuogopa juu uliprotéger yeye, maanake afya yake, uliprotéger uzao wake, tout ce qui est dans sa maison, amen, bibi yake na batoto, uliprotéger mabiens yake, richesse yake. Bwana tusaidie sana. Tu as béni l'œuvre de ses mains et ses troupeaux couvrent le pays. Aseme na ufugo wake inafunika nchi yote. Shetani alifikiri Ayubu anafata Mungu na hii roho ya prostitution. Na sio kusema kuna watu wanakuja ndani ya kanisa na injili na wafanya wakie na roho ya prostitution. Banakia kwa Mungu juu ya kutafuta vitu ya nini? Ya dunia. Efforts zote banazifanya ni juu wapate vitu. Mais Ayubu haikukuwa vile. Bwana tusaidie sana. Ayubu haikukuwa vile, bali Ayubu alimupenda Mungu katika roho. Shetani alifikiri Ayubu ni matérialiste. Shetani alifikiri Ayubu ni anakia kwake. Na watu wengi wanaomfuata Mungu kwa roho ya ukahaba. Wakati mambo hayaendeke wanajitoa. Wanajitoa juu wapate vitu. Mambo vitu vikipatikana banakimbia Mungu. Kuna wengine wanakuya sana juu vitu viko. Mkisema msifu wanafurahia Mungu sana. Labda ni hali yako na umevunjika moyo. Unafikiri ya kwamba relation yako na Mungu inadépendre na vitu vyenye uko navyo na finance yako na santé yako. Hata santé yako ingeharibika, Mungu anabakia kuwa Mungu. Endelea kubana Mungu, situation itachange. Jina la Bwana libarikiwe. Ayubu, shetani anamprovoquer kwa Mungu, anasema ulimchunga, ulichunga nyumba yake na ukachunga vyake. Ukimigusa tu Mungu, Ayubu atakulaani mbele ya watu. Anamwambia hivi, mais étends ta main, touche À tout ce qui lui appartient. Et je suis sûr qu'il te maudira en face. Tu te trompes, Satan. Satan anasema je suis sûr. Mais Mungu alikuwa sûr plus que yeye. Acha Mungu awe sûr na wewe. Shetani iko sûr que akitugusa atatuchonganisha na Mungu. Mais wewe usiitike mambo yake. Même s'il fait quoi, weka imani ndani ya Mungu. Usiwe Mkristo mwenye uko découragé. Watu wengi wamekuwa découragé, wamevunjika moyo, wanakia kanisani na hawana tena bidii kwa sababu shetani amegusa afya yao, amegusa nyumba zao. Shetani akigusa santé yako anaona unamshinda, anagusa bibi yako na watoto. Akiona bibi na watoto wanashindikana, anagusa maisha, anagusa ufugo, anagusa mali. Akiona vile vinashindikana, atakimbia tu, maana kuna hata tambuka ile niveau. Bwana tusaidie sana, Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ase, lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako na kupatia mamlaka, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Ayubu alikuwa hayue complot iko inafanyika mbinguni, alikuwa hana révélation. Ingikuwa nyakati za leo tungikemea kila kitu, hatujue vinatoka wapi. Kuna vitu vingine ifo kuingia ndani ya profondeur kutafuta kuyua Mungu iko nafanya nini. Bwana tusaidie. Complot iko napitika, mtumishi wa Mungu iko mwaminifu. Tena Biblia inasema Ayubu alikuwa anatoa sadaka juu ya watoto wake kila mwaka. Wengine walitumia ile andiko kuiba watoto ya Mungu pesa yao, ase balete sanduku ya sadaka ya ulinzi, sasa vile Ayubu alikuwa anafanya juu ya kuprotéger watoto wake. Est-ce que ile sadaka ile baprotéger contre attaque? Ayubu alikuwa anaifanya juu ya kuélever Mungu na kuhonorer Mungu na kufundisha watoto wake kujitoa kwa Mungu. Ilikuwa mafundisho anawapa. Ingekuwa sadaka ndio ingeprotéger kama habangepata shida. Maana waliposema aguse yote, mais asiguse Ayubu. Cha kwanza aligusa watoto. Parce aliyua à part Ayubu, akiba yake ya nguvu ni watoto, à part makondoro na mavyote. Asema watoto wake walikuwa mkaramu wiko na célébrer. Aseme nini iliwapata? Ukisoma hapa, un jour les fils et les filles de Job mangeaient et buvaient du vin dans la maison de leur frère aîné. Il arriva auprès de Job un messager qui lui dit, le bœuf labouré et les ânesses paissaient à côté d'eux. Les Sabéens se sont jetés dessus, les ont enlevés et ont passé les serviteurs au fil de l'épée. Et je suis échappé moi seul pour t'emporter la nouvelle. Il parlait encore lorsque un autre vint et dit, le feu de Dieu, le feu de qui? Pas au minuscule, est tombé. Samahani. Et le feu de Dieu est tombé du ciel et embrassé les brebis et les serviteurs et les a consumés. Et mais je me suis échappé moi seul pour t'emporter la nouvelle. Il parlait encore lorsqu'un autre vint et dit, les Chaldéens formés en trois bandes se sont jetés sur les champs, les chameaux, les ont enlevés et ont passé les serviteurs au fil de l'épée. Et je suis échappé moi seul pour t'emporter la nouvelle. Il parlait encore lorsqu'un autre vint et dit, tes fils et tes filles mangeaient et buvaient du vin dans la maison de leur frère aîné. Et voici un grand vent est venu de l'autre côté du désert et a frappé contre les quatre coins de la maison. Elle s'est écroulée sur les jeunes gens et ils sont morts. Et je me suis échappé moi seul pour t'en emporter la nouvelle. Alors Job se leva, déchira son manteau. Il se rasa la tête, puis se jeta sur la terre. Il se prosterna et dit, je suis sorti du sein de ma mère et nu, Je retournerai dans le sein de la terre. L'Éternel a donné et l'Éternel a ôté. Que le nom de l'Éternel soit béni. Hii haiko imani ya kila mtu. Hapa haiko kila mtu. Dimension ya Yobo ilimshangaza shetani sana. Mimi napendaga nisome hapa, acha nipasome kwa Swahili. Kwa 21 tu ndio ndasoma kwa Swahili. Biblia inasema hapa, akasema mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbafu. Sasa wewe unamwazia Mungu kwa nini? Kwa upumbafu au? Unajua shetani banamwambia aguse. Juu alisema Ayubu Mungu anapenda Mungu juu iko amboni sante, yeye ndasema yeye banamproteger, banaproteger nyumba yake, banaproteger vilivyo vyake. Bakamwambia uguse vyote sofe hii ya kwanza. Usimguse yeye, gusa vyote. Hii ya kwanza iko amwe Ayubu na bibi yake. Maana ilikuwa difficile Mungu asepare Ayubu na bibi, aliwaona kitu hiki kimoya. Alafu shetani akajigusa ufugo na akagusa vitu. Nasema cha kwanza kenye aligusa kia nguvu kia kumshtua ni watoto wake. Maana walipompa habari kama watoto wote wamekufa, hakuna hata kama kanabakia. Unajua Mungu ni Mungu, anafanyaga vitu vinashangazaka. Bwana tusaidie sana. Mungu anafanyaga vitu vinashangazaka. Akagusa watoto. Kulikuwa kunaponyoka mtu akuleta ujumbe. Haiko mtoto wake ndio aliponyoka kuleta ujumbe, ni mtumishi. Batoto yote balifanya balimalizika bote kulimoyo. Biblia inasema Ayubu akasema nilitoka mtumbu ya mama yangu uchi, nitarudi udongoni uchi. Bwana amenipa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Ufugo na yote vinaisha. Lakini katika mambo yote, Biblia inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Wakati mwingine tunatumia kwa upumbavu juu ya maesheke yetu, tunaitilize langage vibaya. Ingekuwa Mungu anakuaka basi kama tuko hivi. Kwanza na hivi ya Mungu mimi siwe naviendamo juu ya nini? Njoo usemi watu wako wengi labda na wewe unanifuata huko na ile usemi. Sasa Mungu alishanifanyia nini? Mimi naomba vitu avishanje. Shaba nakwambia aseme kuko mapepo mengine yenye uyakumbukaka. Basi Mungu kusudi akifua kukumbushe mapepo yote tatea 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 kwa alifanyaka. Biblia inasema mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Mtaijua kweli nao kweli itawaweka huru. Vile tu chrétien hata tupitie majaribu na vipindi, tuamini promesse za Mungu. Tuamini yale Mungu amesema kuliko mawazo ya watu. Leo watu wamekuwa na tekniki za kuculpabiliser watu, za kuwatia watu katika kujihukumu, kuwabebesha mizigo yenye haiko yao. Biblia iko inaonyesha hapa kweli katika mambo hayo yote. Mimi napenda Ayubu, kweli alikuwa mkamilifu, craignant Dieu. Mungu alipasha jivunia yeye. Shetani anaambia nikigusa vitu atakulaani. Biblia inasema katika mambo yote shetani hakupata mlango. Juu objectif ya shetani ilikuwa asikia Ayubu anasema na huko tu Mungu gani? Ulishanifanyia nini? Mbona unanibeba sawa watoto? Ayubu hakusema vipi? Amen. Katika mambo yote Ayubu akaeleve Mungu, akaglorifie Mungu, akasema huko Mungu hivyo unafanya navyo mimi nashukuru. Maana wewe ndio ulinipa na umeona vema ukamati. Biblia inasema ile ni etape ya kwanza, round ya kwanza ya kipindi ya Ayubu. Deuxième round sasa, shetani anarudia tena. Haleluya. Ukiangalia Ayubu chapitre 2. Chapitre 2. Ayubu sura ya pili. Juu mara mingi tunafundishaka tunadhani alikiaga tu mara moja na wakampa ruhusa. Hapana. Alienda round ya kwanza, round ya pili. Round ya kwanza ilikuwa siguse Ayubu. Maana Mungu alisema usimguse, gusa vyote. Juu nasema vitu ndio vinatumaka na nipenda. Kumbe Ayubu haiko materialiste. Ayubu haiko muamini materialiste kama wengine walivyo leo. Wakati mambo inaendeka vizuri, Mungu iko bien. Wanajitoa sana kwa mambo ya Mungu. Wakati vitu haviendeke, wanakimbia mambo ya Mungu. Mbili inasema hivi. Mstari wake wa kwanza. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihuzurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao.
Ili kujihuzurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Question ingine. Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwenye mwelekevu. Inje niko nazungumzia integre, mwenye kumcha Mungu na kuepuka na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichokezea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Anapiga shetani mkuki. Acha Mungu apige shetani mkuki juu yako. Anamwambia ijapokuwa ulichonganisha Ayubu kwangu, nimegusa watoto na ufugo, lakini anabaki mwaminifu na hakuingia mwele binye ulifikiri hataingia ndani. Umemtafuta mudesordre umupate. Ha? Lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Haleluya. Nasoma hapa mu français. Or, le Fils de Dieu vint un jour se présenter devant l'Éternel. Et Satan vint aussi au milieu d'eux, se présenta devant l'Éternel. L'Éternel dit à Satan, d'où viens-tu? Satan répondit à l'Éternel, de parcourir la terre et de m'y promener. L'Éternel dit à Satan, as-tu remarqué mon serviteur Job? Il n'y a personne comme lui sur la terre. C'est un homme intègre et droit, craignant Dieu et se détournant du mal. Il demeure ferme. Alléluia. Tu dois demeurer ferme, frères et sœurs. Il demeure ferme dans son intégrité. Et tu m'excites à le perdre sans motif. Il demeure ferme dans l'intégrité. Anabakia mkamilifu katika mambo. Et Satan répondit à l'Éternel, peau pour peau, tout ce que possède un homme, il le donne pour sa vie. Mais étends ta main, touche à ses os et à sa chair, et je suis sûr qu'il te maudit en face. L'Éternel dit à Satan, voici je te le livre seulement, épargne sa vie. Et Satan se retira de devant la face de l'Éternel. Puis il frappa Job d'un ulcère malin, depuis la plante du pied jusqu'au sommet de la tête. Et Job prit un taisseau pour se gratter et s'assit sur la cendre. Sa femme lui dit, tu demeures ferme dans ton intégrité. Maudit Dieu et meurs. Mais Job lui répondit, tu parles comme une femme insensée. Quoi? Nous recevons de Dieu le bien et nous ne recevions pas aussi le mal. Et tout cela, Job ne pécha point par ses lèvres. Balimwambia gusa sasa yeye. Sasa aligusa Job, anapata magonjwa, majipu partout. Najua alimpa ruhusa ya kugusa Job, manake na bibi naye atagusiwa. Parce que muhistoria ya watoto na mingine kuharibika, tusikie kwenye bibi anachanganyikiwa. Mais sasa anagusa santé parce que Satan anamwambia Mungu, yote venye mtu iko nabana anavifanyia juu ya uzima yake. Anafanya mamwaye makazi, anatumika juu akuwe bien. Gusa sasa santé yake. Parce que santé ndio mtu. Yes, yani Mungu akamwambia shetani, gusa santé. Gusa mifupa na mwili wake. Manake mfupa tutaitika hata bibi yake ni mfupa, ni mwili yake pia. Alipogusa Ayubu, Ayubu akaanza jigratter tuseme na kikaya. Bibi yake akamwambia Ayubu, utabakia mpaka lini kuwa mkamilifu mbele ya Mungu?
Ile ndio langage shetani anaweza kuambia. Tukana Mungu ukufe bishe pale. Mwambia shetani, sitakufa nitaishi, sitamtukana Mungu. Haleluya. Haseme tutukane Mungu tukufe. Mimi anasema wewe utukane, manake shetani anaresiri kugusa na bibi ya Ayubu. Alishamaliza watoto, anagusa sasa na bibi. Shetani anagusa na bibi. Tukana, utabakia uaminifu juu ya nini? Ijapokuwa kitu ya shetani iko natafuta kusudi aganye match. Ni Job ya perdre intégrité yenye Mungu kona jivunia. Pili, atukane Mungu amkufuru maneno yake. Au même moment Mungu atainua, shetani atainua na yeye kwa Mungu anasema unaona, ulikuwa unajivunia bure, hapa hakuna kitu. Acha Mungu ajivunie wewe. Bakia mwaminifu hata katika situation ya compliqué, hata shetani angigusa uhai wako. Mwambia shetani, ushindi ninao, maana niko na Mungu mwenye anashinda vita. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani akapima. Ayubu anajibia bibi yake, kama nataka anaweza banamuke bapumbafu. Banamuke bapumbafu ni banamuke benye biko na encourager Bwana sasa vitu vinaenda bien. Wale ni wanawake wapumbafu. Wakati vitu haviende bien, situation yake mfamie na changer. Anakosa heshima, anakosa adabu, usemi wake inakuwa ya baimpoli. Anasema mimi nashangaa unataka fanana wale mama, mimi sikukuiwaka hivi we. Amen. Mimi sikuiwaka. Na Ayubu hana vision. Kuna watu wanahangaika leo. Wakati Ayubu palikuwa manabii. Ayubu alizaliwa na manabii wanakuwaka. Lakini Mungu haiko Mungu akufunua n'importe quoi. Kuna vingine Mungu anafanya hakuna mtu atakurévéler, mais wewe tembea kwa imani. Watu wanapenda kuzunguka wawaambie tumeona hivi, tumeona hivi. Kuna vitu Biblia inasema utukufu wa Mungu ni kufichika pia mambo. La gloire de Dieu c'est de cacher les choses. Haiko kila kitu ndio Mungu anapendaga hapana, parce que iko Mungu. Mungu akiturévéler kila kitu hatutakuwa tena na besoin yake. Jina la Bwana libarikiwe. Ayubu hana révélation, kumbe vitu viko inafanyika ni complot contre yeye. Mais Biblia inasema position ya Ayubu ile kubakia intègre ndio yenye Mungu alijivunia. Wewe bakia mu intégrité yako, mkamilifu, usikufuru Mungu, useme maneno mapumbafu. Biblia inasema na katika mambo yale yote Ayubu hakukosea Mungu. Barafiki yake bakanza muzi yake na kumwambia ulikuwa mkamilifu, ulifundisha watu njia za ukamilifu. Mtu hawezi pitia majaribu na hakukosea Mungu. Ayubu sana anasema mie niko na haki, sina makosa, banamuona fu. Mesa Mungu alirudisha Ayubu mwali yake, maana victoire iko upande wetu. Biblia inasema alimupa zaidi ya vile venye alikuwa navyo katika domaine yote. Tukisoma Ayubu chapitre ya mwisho 42, Mungu alikuwa mrestaurer, akampatia watoto tena venye walipata success kushinda bale, akampa ufugo zaidi ile yenye alikuwa nayo. Yaani tukivumilia kwa waintègre wakamilifu mpaka mwisho, tujapopita ndani ya moto wa majaribu, Mungu siku zijazo atatufanyia histoire. Wale waliomnenea Ayubu mabaya akabaexige bamuletee sadaka, yeye ndio abaombee huruma na abakirie baraka. Manake maadui wale wanaokushambulia atawafanya wakuye kwako, wakufanya aliye na wewe ndio uko na neno ya kubénir maisha yao. Bali utakayosema Mungu anapokutosha katika kipindi kigumu atakupatia na ile utukufu yote. Mais uwe mkamilifu, usikatishwe tamaa, usichanganyikiwe, usimkosee Mungu juu mambo inakuwa mabaya. Usitafute solution na maakili zako mwenyewe. Ikiwa unasikia neno hili na uko tayari unasema Bwana nataka unisaidie, tutakwenda kuomba Bwana. Tutamwambia Mungu uliyemwezesha Ayubu. Inawezekana shetani amegusa maisha yetu, amegusa afya yangu, amegusa mke wangu, amegusa watoto wangu, amegusa uchumi wangu, lakini ninakuamini, naamini neno lako vile ulivyomtembelea na kumsaidia Ayubu, niwezeshe niwe mwaminifu, niwe mkamilifu, nifike mwisho wa kipindi hiki na utukufu kurudilie, nisikufe bali niishi, ili kwamba wale wanaotuziaki na kutucheka wakaone kama uko Mungu. Isiwe mwanadamu ndio atapata ushindi juu yangu, wachawi kuzimu hawatafaulu kugusa maisha yangu. Tutakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, nainua watu wako mikononi mwako. Naomba neema yako Mungu uliyemsaidia mtumishi wako Ayubu, naomba neema yako juu ya taifa lako. Naomba uweza wako, nguvu zako kutushika Baba. Gusa baba huu, gusa mama, gusa kijana huu mahali alikuwa amevunjika moyo, Mafundisho mengine yalimchanganya, akafikiri ya kwamba wewe Mungu umekuwa source ya mensonge kwake. Naomba neema yako, huo uwezo uliomsaidia Ayubu kutoka katika majaribu haya makubwa katika ushindi, saidia hawa wanaosufiri katika miili yao, ndani ya afya, ndani ya jamaa zao, ndani ya foyer ambayo watoto wake wameshambuliwa. Acha Bwana ukaleta uzima, ukasaidia taifa lako. Na kataa kazi zote za giza, na pinga mipango yote ya ibilisi, na laani kazi zote za kuzimu, na tangaza kushindwa kwa ibilisi. Asante kwa kusaidia wasikilizaji wapendwa, asante kusaidia watu wako, asante kusaidia waamini ambao wamesikia ujumbe huu. E Bwana, upate kuwapatia hatua nyipya katika maisha yao. Asante kwa kutusaidia, tunakushukuru kwa yote umeyafanya. Libarikiwe jina lako, kwa jina la Yesu, amen.